Jumapili tutakuwa na ibada ya kusifu na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nenda kauandae moyo wako kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumwabudu vile ambavyo unatamani kumwabudu. Na naiamini timu ya kusifu na kuabudu itajiandaa vizuri kabisa. Tutakuwa na utaratibu uliokaa vizuri wa kwenda kujiachilia mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika ibada hiyo watu huwa wanafunguliwa. Kwa hiyo unapokuja kwenye hiyo ibada, jiandae kwa ajili ya kufunguliwa. Jiandae kwa ajili ya kuja kukutana na Mungu. Sawa sawa, eh? Na mimi hiyo siku nitaimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaka ameanza kunicheka hapa, maana asubuhi nilimpa dondoo kidogo, nikamwambia nataka nije niimbe Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu alikotutoa, eh? Yaani enzi hizo, eh? Mi nilikuwa napenda, nilikuwa na ndoto za kuja kuwa kama akina marehemu Mangwea. Sawa, eh? Si unajua akina Mangwea, eh? Hasa na mimi nilianzaga, yani miaka hiyo nakumbuka ilikuwa 95 ile. 95 wakati wewe bado hujazaliwa. Nilikuwa nina hizo ndoto na nikaanza kuandaa verse. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nikikaa kanisani muda mrefu alafu sisikii ngoma zikipigwa vizuri, unaweza ukanikuta ikapigwa ngoma barabarani alafu nikaanza kutikisa mguu hivi. Sasa acha tuzipige hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuzipige hapa ndani ili usione sababu ya kutoka kwenda nje. Kwa hiyo vijana nawaaminia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nitakuja nitachana hapa. Nilikuwa na nyimbo zangu kadhaa. Kidogo niingie studio basi tu Mungu naye akaniwahi kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku tutaomba wazee mtuvumilie, sawa eh? Na ndio sababu tumeweka pia wakina mama washirikiane na timu ya kusifu ili kwenye tenzi muweze kuimba vizuri, nafsi zenu ziweze kutakata. Na sisi tukianza kuimba na sisi mtupe uhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa tukiimba hapa. Kwa na mmoja anasema NYELU Z NYELU NYELU means yeah, my mom named KISA, my dad JONAS. We are coming from MBY and now we are in DOM. Wanna be a big superstar in the new STAR. Sasa nilikuwa niko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa niko vizuri. Sasa ule uzuri ule tunataka tuulete kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tusikie raha ya wokovu. Sawa sawa, eh? Yaani tusikie raha ya wokovu. Kwa kama kuna mtu hapa ametokea kanda za wapi? Dada nani ametokea Tanga. Tanga wanapenda kuimba taarabu bwana. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kama una taarabu yako imekaa kigospel gospel, hebu iandae hiyo siku. Kila mmoja akafanye, akasikie raha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo jiandae. Mimi nitakuja nichane hapa. Yaani mnishike hiyo siku vizuri wazee. Kwamba huyu pastor anataka mnishike vizuri hiyo siku. Sawa sawa. Lakini ninachotaka nikwambie ni nini? Katika kumsifu Mungu, mbingu huwa zinafunguka. Sawa sawa, eh? Kauandae moyo wako kwamba Jumapili ninaenda kumsifu Mungu kwa staili ambayo sijawahi kumsifu. Naenda kumwabudu Mungu kwa staili ambayo sijawahi kumwabudu. Alafu katika kufanya hivyo, Mungu atashuka na ataenda kunihudumia. Bwana Yesu asifiwe sana.